Ripoti ya BBI imewasilishwa kwa Rais Uhuru Kenyatta wakati ambapo uchumi wa taifa hili unakabiliwa na wakati mgumu.
Mfumuko wa bei, kufilisika kwa biashara, kampuni kuachisha kazi wafanyikazi wake na madeni ya serikali kuu na zile za kaunti ndiyo masuala yanayokumba taifa hili kila uchao.
Ripoti hii tobani imetoa mapendekezo kadha wa kadha yanayolenga kuhuisha uchumi wa taifa ambao kwa sasa ni mithili ya mgonjwa aliyeko katika chumba cha wagonjwa mahututi.
Daniel Mule ana maelezo zaidi.
Kwanza, ripoti hii imeangazia vuta ni kuvute ambayo imekuwa kila mara kati ya mabunge ya Senate na taifa kuhusu masuala ya ugavi wa mapato. Ni hali ambayo imelemaza shughuli za serikali mara kwa mara, na sasa ripoti ya BBI imependekeza suluhisho la kudumu. Ripoti ya BBI inapendekeza kuongezwa kwa kiwango cha rasilimali zinazotengewa kaunti hadi asilimia 35 kutoka asilimia 15 zinazotengewa kwa sasa. Iwapo hilo litatekelezwa katika bajeti ya mwaka huu, basi serikali za kaunti zitatengewa shilingi bilioni 486.1 badala ya shilingi bilioni 378.1 zilizoidhinishwa kwa sheria ya ugavi wa mapato ya mwaka 2019. Kadhalika, ripoti hiyo imependekeza kubuniwa kwa hazina maalum kwenye kaunti inayofahamika kama biashara mashinani, ambayo itawezesha kaunti kufadhili wanaoanzisha biashara ndogo na zile za wastani. Haya yanajiri wakati ambapo serikali za kaunti zinadaiwa zaidi ya shilingi bilioni 89.9 na wafanyabiashara, hali ambayo imetamausha wengi kufanya biashara na kaunti. Ripoti hiyo pia imetilia nguvu umuhimu wa kutekelezwa kikamilifu kwa sheria ya usimamizi wa fedha za umma inayopendekeza asilimia 70 ya fedha kutumika kugharamia mishahara na matumizi mengine ya kaunti, ilhali asilimia 30 itumike kwa miradi ya maendeleo. Sheria hiyo haijakuwa ikitekelezwa ipasavyo. Wiki chache tu baada ya kuondolewa kwa udhibiti wa riba kwa mikopo inayotolewa kwa benki nchini, ripoti hii imependekeza serikali itoe mpangilio wa sekta zinazostahili kupewa kipaumbele na benki nchini wakati wa kutoa mikopo. Sekta hizo imependekeza ziwe ni zinazochangia kwa njia moja au nyingine ukuaji wa biashara ndogo ndogo zinazohusu uzalishaji bidhaa na masuala ya ujenzi na nyumba. Pengine kutokana na malalamiko ya wamiliki wa biashara ndogo na zile za wastani kuhusu mazingira mabaya ya kufanya biashara nchini, sasa BBI inapendekeza wanaoanza biashara ndogo na zile za wastani waondolewe mzigo wa kulipa ushuru kwa kipindi cha miaka 7 hadi biashara zao ziwe dhabiti. Hakika itasubiriwa kuona namna KRA itachukulia suala hilo, ikizingatiwa kuwa mamlaka hiyo haijakuwa ikifikia malengo yake ya ukusanyaji ushuru nchini. Kadhalika, BBI imependekeza kuongezwa kwa mamlaka ya tume ya kutathmini mishahara nchini SRC ili kupunguza kiwango cha fedha zinazotengewa mishahara ya watumishi wa umma nchini. Kadhalika, wamependekezea KRA mbinu za kuhakikisha idadi ya watu wanaolipa ushuru kutoka kwa mapato yao imeongezeka ili kupunguza kiwango cha ushuru nchini. Vilevile imependekeza mashirika ya serikali yanayotekeleza majukumu yanayofanana yaunganishwe au baadhi ya vitengo vyake vifutiliwe mbali ili kuzuia kuwepo kwa mashirika yanayotekeleza majukumu yanayolingana. Daniel Mule, NTV.